Ndio uende ukafunge na kuomba. Siko hapa kusema tusifunge na kuomba. Niko hapa kusema kwamba tunaweza tukazuia mambo fulani fulani kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu na kwa watu, tutakaporuhusu ikakaa ndani. Unatoa tamko, lakini tamko linakwenda, sababu unapoachia lile tamko unaiachilia ile roho iliyo ndani yako. Mamlaka inaenda inazuia mauti iliyokaa ndani yako. Sio kinywa chako kinaposema kama nilivyosema yule, nikasema no, afi, nina appeal, nakata rufaa kwa ajili yake, naomba mrejeshe uhai wake na nitamfuata hospitali. Sio kinywa kilisema, ni kile kilichokuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho ambacho tunapaswa kukifahamu. Tuliookoka tuna maneno mengi kwenye vinywa vyetu, lakini tumepoteza mamlaka, ambaye mamlaka ikiambatana na tamko ndio huumba, inaumba, inasababisha kitu kiumbike, kifanyike. Sasa tulisema asubuhi kwamba matabaka yaliyokaa huko kwangu leo yaacha. Maisha yangu niliyomkopesha shetani, hata ndio sasa hivi nadai leo madeni yangu si yanilipa, nipe tu sasa maisha yangu, nirudi kuwa mkamilifu kama jinsi Mungu alivyoniumba, ili mamlaka yake niweze kuiruhusu ipate makao. Ikipata makao ndani yangu, kesho niingie kwenye maisha mapya ya kutamka na mamlaka itende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kama ninavyoisema, japo ni rahisi kama ninavyoitamka. Si rahisi kwa sababu kwa Mungu kuna kanuni. Hata hizo mamlaka ya Mungu iweze kukaa ndani yangu, kukaa tu, sio kufanya kazi, kukaa tu, ndipo nikitamka mamlaka itoke. Kuna kanuni, lazima nikae ndani ya kanuni zake Mungu. Lazima niondoke kwenye huu wokovu wa msaragambo. Wokovu sio kuwa na PO box, hauna sanduku la posta, anwani, kwa manake barua hiyo haijulikani inapelekwa wapi. Hiyo ndio sura ya kanisa leo. Hawajulikani kama mbinguni ndio wanaenda, wala hawajulikani kama huko kuzimu ndio wanaenda. Kwa hiyo hatuna anwani sisi kwa sura tunaoonekana nayo. Ndio wokovu unaosema sio kuwa na PO box. Ni afadhali wenye dhambi wanajijua wao, watu wanajulikana, wale asipotubu yule kuzimu ni kwake. Mimi ambaye nishatubu lakini sieleweki, kwangu ni wapi, naenda wapi, sina anwani. Ndio maana tunaishi hata ule uhakika wa wokovu unakuwa haupo. Uhakika wa wokovu wangu utatokana na mamlaka inayokaa ndani yangu. Na tukizungumza habari ya mamlaka kukaa ndani yangu, tunazungumza habari ya Kristo Yesu kukaa ndani yangu, kupata makao. Maana yeye ndio ile mamlaka ya kiutendaji iliyokuwa inatenda kazi wakati wa uumbaji. Anasema kwenye Mithali, yeye ndio ilikuwa hiyo mamlaka ya kiutendaji. Na ndio maana mwanadamu alipoibiwa na kuharibiwa na adui shetani, ile sura ikapotezwa, mfano wa Mungu ukapotea. Aliyehusika ndio alitakiwa aje sasa, aje akatengeneze, akaumbe kwa upya, arejeshe ile sura. Huo mstari, hiyo nini kitabu tumesoma asubuhi, sikueleza yote. Ufunuo sura ya 5 ambayo tulisoma asubuhi. Yesu Kristo ndo alikuja akatuzaa kwa mara ya pili, manake kurejesha ule mfano wake Mungu na sura yake Mungu, ili huyo baba yetu aliyekuwa anamuona Adamu kwa sura fulani, ndipo aweze sasa kumtazama mimi anione kwa sura hiyo.
Ndio maana tunazungumza habari ya wokovu kwamba tunarudi kule kwenye uumbaji. Na wokovu sio kitu chengine isipokuwa ni kurudishwa kwenye uumbaji. Pamoja na kwamba wokovu umetafsiriwa tofauti, wokovu umebinaifishwa, umehamishwa, umepelekwa hata sijui wokovu umejulikana ni kitu gani, lakini wokovu ni kurejeshwa kwenye uumbaji. Ile sura na mfano wa Mungu iliyopotea, iliyoharibiwa na adui, Kristo Yesu alikuja kuirejesha. Yeye akiwa kama mamlaka hiyo na mtaalamu wa kututengeneza sisi tuweze kufanana na Baba yetu. Yeye ndio amebeba uhalisia wa tabia yake Mungu, kwa sababu yeye ndio nafsi ya pili iliyobeba umbo. Kwa hiyo nataka kumjua Mungu katika tabia, ndio Yesu sasa ndio anamuonyesha Mungu alivyo. Kumbuka Mungu alitaka kuonana na taifa la Israeli wakati wa Wayahudi huko wakati za Musa. Lakini alimwambiaje? Maumbo yangu hamtaona, mtajifunua kwenu, lakini mtaniona kwa nyuma. Maumbo yangu hamtayaona. Kwa nini maumbo yake yalihifadhiwa? Yalihifadhiwa kwa ajili ya kanisa ambaye ni Yesu Kristo, aje akafunuliwe sasa katika Agano Jipya kwa ajili ya kanisa. Kazi ambayo Mungu alikuwa anashughulika naye na taifa la Israeli alikuwa ni yeye Mungu katika roho. Kwa sababu ndio maana alimweka mwanadamu Musa aweze kusimama kwenye ile nafasi awe mkombozi. Ndio maana akamwambia, wewe nakutuma kwa Farao uwe kama Mungu, kwa maana nimekuvika uungu wangu ili watu wakuone wewe kama Mungu. Ndio maana Musa akaweza kufanya ile miujiza yote na mambo mengine yote yote aliyoweza kuyafanya, ambaye alidhihirisha na kuthibitisha uweza wake Mungu kiutendaji katika mamlaka aliyokuwa nao Mungu. Mamlaka iliwekwa ndani ya Musa, na Musa kwa fimbo tu kapiga bahari na maji yakatawanyika. Fimbo tu, lakini haikuwa fimbo tu, ilikuwa ni mamlaka iliyotoka kwenye kinywa cha yeye aliyesema, una nini mkononi mwako? Piga. Kwa hiyo ni mamlaka ilienda kufanya kupasua ile bahari na wale watu wakapita. Kwa hiyo Mungu hakutaka kuonekana maumbo yake kule kwa sababu isingewezekana. Yeye ndio Kristo ambaye amekuja kuonekana maumbo yake kwa sasa hivi, yaani katika agano hili ambalo ni jipya. Mungu, mamlaka ya kiutendaji inayokaa ndani yake, hiyo ndiyo kanisa inatakiwa ikae nayo. Hiyo ndiyo kile ambacho alikisema kwa mtu kwenye kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya kwanza mstari wa 27. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mamlaka mwanadamu amekabidhiwa, na hiyo mamlaka aliyokabidhiwa mwanadamu, uweza sasa wa kutunza, kuhifadhi, kufanyia kazi ama kutendea kazi hivyo ambavyo mwanadamu alikuwa amekabidhiwa, ndio uliwekwa ndani ya mtu. Ndio maana baada tu ya Adamu na Hawa kukosana, kufanya makosa, ile mamlaka haikuweza tena kutenda kazi ndani yao.
Iliondoka. Hawakuweza tena kucommand. Hawakuweza tena kutoa agizo ama amri ama nini katika ule uumbaji. Haikuwezekana. Wakaenda wakajificha. Kwa nini walijificha? Walipoteza. Walipoteza ile mamlaka ambayo mamlaka hiyo ndio ilikuwa inawawezesha wao kuwa wafalme, mabwana kwenye hemaya ambayo Mungu alimtengenezea mwanadamu. Vitu vingine vyote alivyokuwa amevifanya vilikuwa ni watumishi wa wanadamu. Lakini mwanadamu akashindwa, akapoteza ile mamlaka, vitu vingine vikageuka kuwa adui. Mwanadamu alipopoteza mamlaka akakimbia. Sikiliza nikueleze. Wakati huo kulikuwa hakuna makao ya mwanadamu na makao ya wanyama, walikuwa wanaishi pamoja. Ilikuwa ni sehemu ya kudisplay uzuri wa Mungu katika uumbaji wake hapa duniani. Hicho kitu nimeshasema sana, nikasema Mungu alipokuwa ananifundisha kuhusu hicho, akanipa ule wimbo, nikawa nasema uzuri wangu watanda ulimwengu. Anauliza, wewe unaona nini? Haijalishi dunia imetanda na vitu gani, mimi naona nini? Mimi mwana wa Mungu. Ninapokuwa kwenye ile nafasi, nitaona vile ambavyo Adamu aliona kabla ya anguko. Nitauona uzuri wa Mungu mahali ambapo uzuri huo hauonekani. Sababu uzuri wa Mungu hauonekani kwa macho ya damu na nyama na macho ya anguko. Uzuri wa Mungu unaonekana upande wa pili, ndio unaoonekania huko. Sasa nitawezaje kuitumia mamlaka ama mamlaka hiyo kukaa ndani yangu, ni ruhusu ikae hata ndipo niweze kutamka na ikawa, kama hata jinsi ya kukaa katika hayo ambayo ninayotakiwa kukaa, kwa maana yake kanuni ni ngumu kwa kanisa. Tumehalalisha visivyohalalishwa na tumehalalisha hata visivyohalalika, hata visivyostahili kuhalalishwa kanisa limehalalisha. Swali tu la kawaida, ulienda kwenye msikiti gani wewe ukasikia msikiti kadhi, anamuita kadhi, sio anamuita nani, shehe, sio nani, shehe anafungisha ndoa ya jinsia moja? Ulisikia kwenye msikiti gani wewe tangu umekaa? Ulishawahi kusikia? Lakini si ulishasikia makanisa yanafungisha? Walijifunza wapi? Walijifunza wapi? Hawa wengine hawataki kabisa hata kusikia hiyo kitu. Huku watu wanafanya kampeni kuhalalisha. Mamlaka ya Mungu haiwezi kutenda kazi mahali kama hapo, kwa jinsi kama hiyo, haiwezekani. Ndio maana tunasema ya kwamba wakati umefika, wokovu ule wa msaragambo wa kusema nimeokoka, beta funga kinywa chako, usiseme nimeokoka, bali udhihirishe uhalisia wa Mungu ndani yako. Watu ndio waseme wewe umeokoka. Tumesema sana tumeokoka, tukaambukia nini? Aibu na kumwaibisha Kristo. Na si tunyamaze sasa, tuingie kwenye utendaji sasa. Biblia inatuambia tuwe watendaji, na si tuingie huko sasa. Ndio tunataka kuingia sasa. Tunataka tuingie huko kesho, kwamba kuanzia kesho tuwe watendaji wa neno, ili udhihirisho wa wokovu wetu uweze kuonekana. Mtu akikutazama na sura haona utukufu wa Mungu kwenye paji la uso wako. Maana utukufu wa Mungu kwenye paji la uso wako utaambatana na amani ya Kristo inayokaa ndani yako. Haleluya! Sio amani inayotokana na gari ulilopewa. Sio amani inayotokana na kwa sababu ulipata mchumba jana basi leo utakuwa una smile kwa kila mtu. Sio hiyo. Sio. Lakini amani ya Kristo inayo, na amani hiyo kukaa ndani yangu Ina maana mfalme wa amani anaishi ndani. Ili amani yake sasa iweze kukaa. Ndio hata mtu akikusukuma kidogo hautamsunya. Unamsunyaje wakati amani ya Kristo inakaa ndani yako? Jibu ni hakuna amani ya Kristo. Unamgombezaje kugombana na mtu wakati amani ya Kristo inakaa ndani yako? Jibu, amani haipo. Sababu amani inafuta yote haya. Kwa sababu utatazama vitu kwa mtazamo mwingine, huo wa upande wa pili. Kwa hiyo Mungu akasema iwe na ikawa, lakini mtendaji tumemuona ni nani alikuwa akitenda. Tamko limetolewa sehemu nyingi, nitapita hizo sehemu haraka haraka. Sawa, muda utatosha. Nitapita hizo sehemu haraka haraka ili tuweze kujifunza hizo tamko. Nimeanza na Mungu ili kuweka kama msingi. Wakati wa Nimrod kwenye Mwanzo sura ile ya 11, kipindi hicho kuna watu hawa walikuwa na ajenda yao ya kutaka kufanya kitu, na hiyo ajenda wakaiwekea tamko. Tamko waliloliwekea, sikiliza sasa, mstari wa kwanza anasema, sura ya 11 kitabu cha Mwanzo, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nchi yote ilikuwa na lugha hii na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome. Tamko hilo la kwanza, tufanye matofali tukayachome. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji. Tamko la pili limebeba kusudi la kwa nini matofali yanatakiwa. Mwanzoni amesema tujifanyie matofali hayo, lakini sasa kusudi linaonekana kwamba ni watu walikaa wakapanga yale ambayo waliyataka. Kwa hiyo walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya, tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Makusudio ya lile dhamirio ambalo lilikuwepo la kujenga hiyo mnara, wanasema sasa ni wapi wanataka kuelekea. Hao watu wana PO box, wana anwani, sanduku lao la posta, wanaenda juu. Ajenda ni moja, tunataka tumfikie Mungu. Kwa hiyo hapa tumedhamiria kufyatua, sijui ni kufyatua, sijui wanafanyaje matofali, kwa sababu tuna ajenda ya kufika juu. Sasa wanasema, wakasema okay, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina. Kitu gani kilikuwa kinatafutwa mpaka wanahangaika namna hii? Walitaka jina lao, walitaka wajulikane wao ni wakina nani. Kwa hiyo hiyo ndio wanasema ajenda ya siri iliyokuwa imejificha ndani ya kusudi ni hiyo. Tunajenga, ndio tunataka kwenda mnara uende juu, tunataka kufika kwa Mungu. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu tunataka tujulikane sisi ni wakina nani. Kuna kitu kilikuwa kinatafutwa, hata ndio mawazo hayo yakawepo, matamshi haya yakatamkwa, na ndiposa watu hawa wakaingia kwenye utendaji. Wanasema tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Kumbe hao walitaka wajihifadhi pamoja, mwingine asitoke akaenda mahali kwengine. Kwa hiyo ajenda wabakie kama jamii moja, kama familia moja, kama watu wa aina moja.
wakiwa wanazungumza lugha moja na mambo yao wakiwa wanayafanya ni mamoja. Sasa Mungu ndio huyo akaangalia kule juu. Mstari wa 5 anasema Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasikilizane maneno wao kwa wao. Tunaona Bwana aliposhuka akaona hicho, akaamua kwamba waje waharibiwe usemi wao. Huyu mimi nianze kuongea Kichaga, yule aongee Kimbulu, huyu aongee sijui nini. Lugha tulikuwa tunaelewana, ninapozungumza sasa ama nasema Kiswahili, yule anielewi tena, huyu anielewi, huyu naye amuelewi yule, yule amuelewi yule. Kwa hiyo kazi haiwezi enda. Sasa mamlaka hiyo ambayo inayotenda kazi ndani ya tamko, ambaye sasa mamlaka sisi ni Kristo Yesu, inashindikana kufanya kazi kwetu kwa sababu tumechafuliwa usemi na lugha na adui shetani. Akatutawanya. Safari yetu ilikuwa ni moja, ajenda ni moja, kusudi ni moja, ambapo mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu kama tulivyosema, nafikiri ni asubuhi ya majana, tukasema tokea anguko ajenda ilibakia kuwa moja, kutafuta kilichopotea. Na kwa sababu ajenda ilikuwa kutafuta kilichopotea, shetani afanyeje ili hicho kisipatikane? Achafue usemi. Na akafanikiwa kuchafua usemi, kazuia mamlaka ya Kristo kutenda kazi. Na leo ndio sisi tunaoita Bwana Bwana, lakini Bwana mwenyewe ndio huyo, hatumjui hata hajulikani yuko wapi. Tunamheshimu kwa maneno ya vinywa vyetu, nimeokoka, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nasali mahali fulani, lakini kwenye moyo ile mamlaka yake haipo. Kwa hiyo udhihirisho wa hicho ninachokikiri kwa kinywa changu inapashwa yawe matendo. Lakini sasa matendo yanashindikana kwa sababu kinachotoka ndani yangu ndio kitakachoonekana kwa nje. Kuishi kwangu, maneno, matendo, muonekano, hivyo na mwenendo na mambo yani yanayohusu kwenye mwili. Sasa tumejikuta au nimesema walikuwa na PO box, walikuwa wanaelekea mbinguni. Sisi kanisa mwisho tukajikuta kwamba hatuijui anwani yetu kwamba tunaelekea wapi. Hivi nyinyi mnafahamu kuna watu wameokoka lakini wanasahau kwamba wokovu wako safarini kwenda mbinguni. Wanasahau. Watu ambao tumepoteza anwani wanasahau kwamba tuko safarini na tunaelekea mbinguni. Kwa hiyo nakuta mtu anashupalia mambo ya hapa, anatetea na kukazania mambo ya hapa. Mtu mmoja alisema, na mimi nikashika hiyo slogan, na mimi nikasema ili mradi liko kwenye neno, mimi nitalishika, nitalifanya. Huyo mtu aliuliza akasema, yeye alikuwa anasema, lakini akasema mtu mmoja akasema kama nikifika huko mbinguni nikamkuta hakuna Mungu mtasema nini? Mko mnakosema ndio mnaenda mbinguni. Sasa huyo mtu ndio akajibu akasema, ni heri nikienda nisimkute, lakini kuliko niishi vibaya hapa alafu nikaenda nikamkuta, nitakuwa mgeni wa nani? Na mimi nikaishika hiyo nikasema na mimi nitakaa hivyo. Lakini hiyo sasa ni nini? Ramani ya anwani iko kwamba ni wapi naelekea. Huko huko mnakosema kwamba yuko hayuko, awe yuko hayuko, mimi naelekea huko, nitamkuta sitamkuta, basi Biblia inasema hivi, mimi nitakaa hivi. Nikimkuta haya, though mimi najua nitamkuta, tunaamini tutamkuta. Haya ni mazungumzo walikuwa wanazungumza mtu aliyekuwa anashuhudiwa.
Ndio alikuwa anatoa majibu, na mkienda mkimkosa sijui nini nini. Sasa kwa lugha hii ambayo tunaojifunza ama tunaosema, inaonyesha hawa watu walikuwa na sanduku la posta wanaelekea mahali. Kwa hiyo ile tu ndio ilikuwa mamlaka, ilikaa ndani ya kibao cha mioyo yao. Na ule mnara walikuwa wanajenga ulikuwa ni mkubwa, wenye kubeba mzunguko karibu mita 300. Alafu na kupanda juu unakuta ni kama mita kama 6. Hiyo ni moja. Alafu mnara wa pili, wa tatu, wa nne. Sijui walidhania mbinguni ni hapa karibu. Kwa hiyo walijua wanavyoenda kama keki ilivyopangwa, by the time wanafika kwenye ile kinara ya mwisho watafika mbinguni. Na sijui wangefika kweli, sijui kwa kweli, sijui. Lakini tunachojifunza hapa ni kitu gani? Ni kile ambacho kilikuwa ndani yao ndio kiliwafanya wakafanya hivyo. Kumbuka ni matofali walikuwa wanabeba, walikuwa wanafanya kazi ile ilikuwa ni ngumu sana, lakini walifanya. Leo mimi nimeokoka, sijaambiwa nikabebe tofali, nimeambiwa tu nitumie neno tu, niseme na mtu, nimweleze habari nzuri za Yesu. Siwezi. Kwa nini siwezi? Nimepoteza ramani ya sanduku la posta. Wale walikuwa nayo. Kwa hiyo wakawa wanajenga wakijua wanajenga kwenda wapi. Mimi siwezi kwa sababu hata uhakika wa huko ninakokwenda mimi mwenyewe sina uhakika wa kwenda. Sasa ifike mahali haya ambayo tunayojifunza tuyaingize into practice, kwenye utendaji, ili udhihirisho wa ile mamlaka iliyoko ndani ya tamko liweze kuonekana na kudhihirika, kwa sababu Yesu alisema imekwisha. Tunataka kuyaishi hayo, tunataka kuishi hicho kilichokwisha, ndio sisi tunataka tukiishi. Sasa kama ajenda ndiyo hiyo, ina maana basi chukua mfano kwa hawa ambao walidhamiria na hakuna kitu kiliweza kuwazuilia isipokuwa Mungu. Na Mungu mwenyewe alisema hawa wakiachwa kwa jinsi ambavyo nimewaona watatimiza azma yao. Mungu aliona ile determination, aliona ile hali waliokuwa nayo, kwa sababu aliona nini? Aliona kule kwenye kilindi cha mioyo yao dhamirio lao lilikuwa ni nini. Leo mtu anaongea na anamshuhudia mtu, anamweleza mtu habari za Yesu kama vile wanapiga story. Tunajifanya unapiga story ndio muingie. Nani alikudanganya? Mnapopiga story, kwa hiyo unaongea kama namna fulani vile ya utani fulani, hivyo unavyopeleka ndio vinavyoingia ndani yake. Ndio maana hata wao wamechukua wokovu kuwa ni utani, kwa sababu ndicho tulichowapa, si ndicho kilichokuwa ndani ya kibao cha mioyo yetu. Ile seriousness imekuwa haipo. Ndio maana hata huyu Mungu mwenyewe haonekani kwamba ni Mungu anavyostahili kujulikana. Tena watu ambaye wamemdharaulisha na kumdharau ndio sisi sasa. Wale ambao hata hawako huko wanamwogopa, wanamheshimu. Wengine wanamheshimu huyo Mungu asiyejulikana ambaye wamjui wao, lakini wanajua kuna kitu, kuna Mungu, ila wanajitoa kwa hali zote walizonazo kuhakikisha kwamba hawamkosei huyo Mungu wao, hata kama ni mdoli, lakini hivyo hawamkosei. Ni mdoli lakini hawamkosei. Kaangalia watu wa Efeso walivyomshambulia Paulo. Kitu gani kiliwafanya wamshambulie? Waliamini Mungu wao waliyekuwa naye. Kwa hiyo akasema usituletee vitu ambavyo hatuelewi hapa. Na watu walikuwa wanatengeneza pesa wakitengeneza midoli ya hiyo miungu. Sema usituletee, tuja kuharibu biashara za watu hapa. Sisi tuna Mungu wetu anayetufaidisha pesa. So hiyo hali lazima sisi kama kanisa tuweze kuielewa ya kwamba kama hao wanaokwenda kwa jinsi hiyo wanaheshimu, ina maana huyo Mungu mamlaka yake yakaa ndani ya kibao cha moyo wao. Ndio maana wanapoamua kufanya kitu juu ya Mungu wao na kwa ajili ya Mungu wao, wanakifanya kweli na wakiwa serious.
Mwabudu shetani ama mchawi akipewa kazi ya kwenda kuua, hajui kama we ni mamake, haelewi, kwa sababu ile mamlaka iliyoko ndani yake inamsukuma kwenda kufanya hicho na atakifanya. Sasa sisi tunashindwa jamani. Lazima tufike mahali sasa turuhusu hiyo mamlaka ya kiutendaji iweze kutenda kazi ndani yetu. Ina kazi ya kuumba, ya kufanya kitu kiwe, kitokee. Mahali hamna kitu patokee kitu. Ukiwa mahali uzima uweze kutokea. Yaani mimi nakueleza kitu ambacho ndivyo kilivyo. Wewe beba uzima, beba hiyo mamlaka ndani yako, badilisha mtazamo wa kuishi kwako. Chukua hiki ambacho ninachokufundisha, anza ku-exercise kuishi hivyo. Mahali popote utakapokwenda, ukikaa wewe, uhai uko hapo, uzima unakuwa uko hapo. Kila mmoja atakiona kilichoko ndani yako na ataona kwamba wewe ndio unaweza, wewe ndio unafaa, huyu ndio anastahili na kadhalika. Sio kwamba wewe unafaa, ni kile kilichoko ndani yako ulichokibeba, kwa sababu uliyembeba ndio anayeonekana na wale watu. Lakini angalia kanisa, mahali popote likipita linavyodharauliwa. Hii ni badiliko ambayo lazima libadilishe. Sisi tunapobadilika ndio tunaenda kubadilisha sura ya kanisa. Kanisa ifike mahali tuanze kuheshimiwa. Nikisema kuheshimiwa kwamba tuirudishe heshima.